Mtangazaji kutoka Wasafi FM ameandika waraka mrefu sana wa kumuhusu Diamond Platnumz. Unataka kufahamu waraka huo ni waraka upi? Basi baki nami hapa hapa Rao Media ili uweze kupata na kufahamu nini alichokiandika. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Alichokiandika mtangazaji wa Wasafi FM Liliomy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: huyu ni msanii aliyeleta mapinduzi makubwa kwenye sanaa ya muziki Tanzania na Afrika Mashariki. Heshima alionayo nje ya nchi ni kubwa sana na ameweza kuitangaza nchi yake kupitia Bongo Flava. Ameshafanya matamasha mengi sana, lakini kwa alichokifanya juzi South Sudan, kujaza eneo la wazi ambalo ni kubwa zaidi ya kiwanja cha mpira. Ameendelea kusema Diamond alijaza zaidi ya watu 100,000 hadi sehemu ya kukanyaga ikakosekana na watu wengine kupanda juu ili kuona show, hadi Mheshimiwa Rais wao Salva Kiir alihudhuria tamasha hilo. Energy aliyokuwa nayo Simba haijawahi kushuka na kuwakilisha vizuri kama kawaida. Liliomy ameendelea kusema show kama hizi tuliona kwa wasanii kama P Square, D Bunch na wasanii wa Marekani. Hii kuifanya kijana Mtanzania akiwa peke yake kwenye jukwaa na kumaliza salama ni jambo la kumpongeza sana msanii wetu Diamond Platnumz. Liliomy ameendelea kusema kuwa Diamond kafanya mengi makubwa katika kizazi hiki na sanaa na kupeperusha bendera ya Tanzania kwa muda mrefu sana. Nadhani juhudi zake za kutangaza utalii, lugha ya Kiswahili na utamaduni kupitia sanaa zimpe heshima kubwa nchini kama alama ya mafanikio ya sanaa Tanzania na alama ya kumbukumbu ya alichokifanya Diamond Platnumz. Liliomy akuishia hapo, akaendelea kusema kuwa kuna aina nyingi ya wasanii, watu maarufu hupewa heshima bila kuzingatia mamlaka. Nini cha kufanya? Ziangalie heshima ya kumpa Diamond Platnumz kama alama ya taifa kimataifa. Kama unaunga mkono hoja hii, respond comment Diamond for Recognition, Diamond Platnumz acknowledgement. Hayo ni maneno ya Liliomy ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram na kumtaka Diamond Platnumz apewe heshima yake na aheshimiwe kwa kupewa tuzo ya kuitangaza vyema na kuipeperusha bendera ya nchi yake ambaye ni Tanzania, kwani wasanii wachache sana ambayo wameweza kufanya mambo kama hayo ambayo ameyafanya Diamond Platnumz na kuitangaza vyema nchi yake, kwani tunafahamu kuwa Diamond anakubalika si tu Tanzania bali anakubalika hata nchi zingine, anakubalika sana tu kwa vitu vizuri anavyovifanya kwa kuendelea kutangaza mziki na kuendelea kufanya muziki mzuri ambao unapendwa na watu wengi. Nchi nyingine zimezidi kuupenda muziki wake hata kama anaimba Kiswahili, lakini anachokifanya wanaendelea kukipenda. Na watu wamekuja na comment mbalimbali baada ya Liliomy kuandika hayo, wengine wakisema kuwa ni kweli bora alichokifanya kiko vizuri, lakini wengine wakasema ameandika hivyo kwa sababu ni bosi wake ndio maana anajaribu kumsifia, lakini wengine kama kawaida wakapongeza na wengine wakawa wapo nusu kwa nusu, hawaeleweki kutokana na jambo hilo. Je, wewe mtazamo wako ni upi alichokifanya Liliomy, alichokiandika kwa kutaka Diamond apewe heshima kubwa na ikiwezekana apewe tuzo? Wewe unaonaje kwa mtazamo wako? Ni sahihi alichokiandika Liliomy ama unaona sio sahihi? Kama sio sahihi utatoa Maelezo yako ni kwa nini, utoe maoni yako, na kama ni sahihi utasema ni kwa nini, lakini vitu vingine vinaonekana wazi kwamba Diamond amefanya vitu vizuri na anaendelea kufanya vitu vizuri kwa kuvunja rekodi mbalimbali, kutokana hata na wimbo wake aliyoutoa umefanya vizuri na umevunja rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa nchini Tanzania, mpaka ikafikia stage wasanii wengine wa nje kutoka Nigeria wapi wakimpongeza kwa hicho alichokifanya, kuwa wimbo wake umefanya vizuri na umeweka historia ya kipekee kwa upande wa wasanii wa nchini Tanzania. Kwa hiyo toa maoni yako wewe, unahisi ni nini ni sahihi? Diamond anatakiwa apewe tuzo ama asipewe tuzo yoyote? Toa mtazamo wako ambao ni wa kweli, ambao uko sahihi. Acha ushabiki pembeni, ongelea kile kitu ambacho kiko wazi kabisa cha ukweli kinachoeleweka. Kumbuka tu hii ni Rau Media. Kwa heri.